Jambo mtazamaji wa Huwa TV na karibu katika News Drop hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya. Tunaanzia nchini Tanzania ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Pombe John Joseph Magufuli amewaapisha viongozi walioteuliwa hivi karibuni huko mjini Dodoma. Dr. Godwin Mollel ameapishwa kuwa naibu waziri wa Wizara ya Afya, Delphine Magere kuwa na katibu tawala wa Pwani, wakati Dr. Jacob Kingu kuwa balozi wa Tanzania nchini Algeria. Kuhusu ugonjwa wa korona, Rais Magufuli amesema ni kweli kuwa ugonjwa huo umepungua nchini, lakini ni muhimu kuendelea kuchukua tahadhari, na ameagiza Wizara ya Afya kuwa makini na kuchukua tahadhari zaidi pale wanapopokea vifaa vya kujikinga na virusi hivyo vya korona. Hata hivyo, Rais Magufuli hivi leo ameagiza shule kufunguliwa Juni mosi kuanzia vyuo vyote hapa nchini, pamoja na kuruhusu wanafunzi wa kidato cha sita ambao wanajiandaa na mitihani yao na wao kurudi shuleni Juni mosi. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limeagiza misikiti yote kufunguliwa mara moja ili Waislamu wasali swala ya Eid el-Fitri katika nyumba zao za ibada. Pia BAKWATA imewataka maimamu wote kwenye mkoa wa Dar es Salaam kufanya dua ya shukrani Ijumaa Mei 22 kama ilivyoagizwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Magufuli. Ikumbukwe Rais Magufuli aliagiza kuwepo na siku tatu za ibada ya shukrani, na hii ni kwa sababu ya nchi ya Tanzania kupata haueni juu ya virusi vya korona. Shirika la kimataifa la Oxfam limetangaza kufunga ofisi zake katika nchi 18 kutokana na changamoto ya kiuchumi iliyosababishwa na mlipuko wa virusi vya korona. Ofisi ya shirika hilo Tanzania, Thailand, Afghanistan, Sri Lanka, Pakistan, Cuba, Paraguay, Misri na Sudan, Burundi, Rwanda, Sierra Leone, Benin na Liberia zitafunga ofisi zake. Oxfam inasema uamuzi huo wa kufunga ofisi utaathiri wafanyakazi takribani 1450 na taasisi 700 kati ya 1900 ambazo wamekuwa wakishirikiana nazo. Oxfam ambayo inajikita katika kutoa misaada ya kimaendeleo imefanya kazi hapa nchini tangu mwaka 1960 katika miradi mbalimbali ikiwemo utawala na uwezeshaji kwa wanawake. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji wa Huwa TV. Mimi ni Crispin Kakwaya. Unaweza ukatuachia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Instagram @HuwaTV. Na sasa ni huko Brazil ambako Brazil imerekodi idadi kubwa zaidi ya maambukizi kuwahi kutokea ndani ya saa 24, ambako visa 19,951 vimerekodiwa. Wizara ya Afya imesema visa 19,951 vimerekodiwa jana na idadi ya maambukizi nchini humo imeongezeka na kufikia 293,357. Aidha, vifo 888 vimeripotiwa na kufanya hadi sasa watu waliofariki kutokana na virusi vya korona kufikia 18,894 huku wagonjwa waliopona wakifikia 116,000. WHO imesema kumaliza COVID-19 kwa sasa bado dunia ina safari ndefu. Mkurugenzi wa shirika hilo la afya duniani Dr. Tedros amesema kumalizika kwa mlipuko wa virusi vya korona bado ni safari ndefu kufuatia ongezeko la maambukizi duniani. Kauli hiyo inakuja baada ya visa 106,000 kuripotiwa katika shirika hilo ndani ya saa 24 zilizopita, idadi ambayo ni kubwa zaidi kurekodiwa kwa siku moja tangu kuanza kwa mlipuko huo. Hadi sasa visa milioni 5,248,000 vimeripotiwa huku wagonjwa milioni 1,986,000 wakipona, watu 329,000 wakipoteza maisha. Kunako michezo, mtazamaji wa News Drop hivi leo, kocha wa timu ya taifa ya Ubelgiji Roberto Martinez amesaini mkataba mpya utakaomfanya aendelee kudumu katika kikosi hicho hadi kufikia mwaka 2022. Uongozi wa chama cha soka nchini Ubelgiji kimesema bado kina imani na mwalimu huyo, kwani amekuwa na mafanikio makubwa kwa muda mfupi aliyokuwa akiongoza timu hiyo ya taifa. Kwa upande wake, Roberto Martinez anasema mipango yake mikubwa ni kuhakikisha anafanya vizuri katika michuano ya kombe la dunia ijayo inayotarajiwa kufanyika Qatar mwaka 2022. Asante kwa kuwa nasi kwenye News Drop hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya.